Kwa hiyo tunaendelea na Samueli wa kwanza chapter 14. Tulishasoma verse 1 mpaka 35, na wiki iliyopita tulifanya 24 mpaka 35. Bado narudia tena, kama mtu ulikuwa hujafanikiwa kujiunga kwenye vipindi vilivyopita, ukiweza kusoma tangu kurudi nyuma ukaweza kusikiliza vipindi vilivyotangulia na chapter zilizotangulia pia inatupa mwendelezo mzuri na inakuwa rahisi kuelewa. Leo tuna labda quick recap ya verse 24 mpaka 35 kwa kifupi sana. Tuliona Sauli akiwa amewapisha watu wafunge, akiwa anataka kujilipiza kisasi yeye mwenyewe, na watu waliheshimu hicho kiapo. Tukaona jinsi walivyosumbuka sana, wakaishiwa nguvu, na baada ya pale ilivyofika tu ile jioni, kutokana na njaa, watu walianza kula nyama bila kudrain damu ambayo walikuwa wanamkosea Mungu kwa sababu waliambiwa wasifanye hivyo. Na pia tulisoma kwamba Sauli alimjengea Bwana madhabahu, na tujifunza kwa kifupi kuhusu nadhiri na kiapo na kuona jinsi ambavyo Sauli alivyoshindwa kutafuta uso wa Mungu kulimfanya awe mbinafsi na kufanya kila kitu kama cha kwake, ingawaje aliwaambia wafunge, lakini uso wake ulikuwa mbali na Mungu. Na tunaona kwamba alivyokuja yeye akafanya ushindi ukawa mdogo kuliko kile kitu ambacho Mungu tayari alikuwa ameshakifanya wakati yuko Jonathan peke yake. Na tuliona kwamba dhabihu ya kumpendeza Mungu ni miili yetu wenyewe. Mstari wa 35 ulisema hivi, naye unasema hivi: naye Sauli akamjengea Bwana madhabahu, hiyo ndiyo madhabahu ya kwanza aliyomjengea Bwana. Kwa hiyo leo tutaendelea verse ya 36 mpaka 52. Moderator, unaweza ukatusomea?
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Kisha Sauli akasema, haya, na tushuke kuwafuata Wafilisti wakati wa usiku na kuwateka nyara hata mapambazuko, wala tusiwaache hata mmoja wao. Nao wakamjibu, fanya yoyote uyaonayo kuwa ni mema. Ndipo yule kuhani akasema, na tumkaribie Mungu hapa. Basi Sauli akataka shauri kwa Mungu, je, nishuke ili kuwafuatia Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwa Israeli? Lakini hakumjibu neno lolote siku ile. Ndipo Sauli akasema, karibieni hapa enyi wakuu wote wa watu, mjue na kuona dhambi hii ya leo imekuwa katika kosa gani. Kwa maana aishivyo Bwana awaokoaye Israeli, ijapokuwa i katika Yonathani mwanangu, kufa atakufa. Lakini miongoni mwa watu wote hakuna mtu yeyote aliyemjibu. Ndipo akawaambia Israeli wote, ninyi mtakuwa upande mmoja na mimi na mwanangu Yonathani tutakuwa upande wa pili. Basi wakamwambia Sauli, fanya uonayo kuwa ni mema. Kwa hiyo Sauli akamwambia Bwana Mungu wa Israeli, kwani usimjibu mtumishi wako leo? Ikiwa dhambi i ndani yangu au ndani ya Yonathani mwanangu, E Bwana Mungu wangu wa Israeli, utoe Urim. Basi ukisema hivi, dhambi i katika watu wako Israeli, utoe Thumimu. Basi Yonathani na Sauli wakatwaliwa, lakini watu wakapona. Basi Sauli akasema, sasa piga kati ya mimi na mwanangu Yonathani, naye awaye yote ambaye Bwana atamtwaa atakufa. Nao wakamwambia Sauli, la sivyo hivyo. Lakini Sauli akawaweza watu, nao wakapiga kati ya yeye na mwanawe Yonathani, naye Yonathani akatwaliwa. Ndipo Sauli akamwambia Yonathani, niambie ulilolifanya. Basi Yonathani akamwambia akasema, ni kweli mimi nalionja asali kidogo kwa ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwangu, na tazama, imenipasa kufa. Naye Sauli akasema, Mungu anifanyie hivi na kuzidi, kwa kuwa hakika utakufa Yonathani. Walakini watu wakamwambia Sauli, je, atakufa Yonathani ambaye ndiye aliyeufanya huo wokovu mkuu katika Israeli? Hasha! Aishivyo Bwana, hautaanguka chini hata unywele mmoja wa kichwa chake, kwa maana ametenda kazi pamoja na Mungu leo. Hivyo hao watu wakamponya Yonathani asife. Ndipo Sauli akakwea kuacha kuwafuata Wafilisti, nao Wafilisti wakaenda zao kwao. Basi Sauli alipokwisha Kuutoa ufalme juu ya Israel, alipigana na adui zake zote pande zote, juu ya Moab na juu ya wana wa Amon na juu ya Edom na juu ya wafalme wa Soba na juu ya Wafilisti, na popote alipogeukia akawashinda. Naye akatenda kwa ushujaa, akawapiga Waamaleki na kuwaokoa Waisraeli katika mikono yao waliowateka nyara. Basi wana wa Sauli walikuwa ni hawa: Yonathani na Ishvi na Malkishua, na majina ya binti zake wawili yalikuwa haya: jina lake ya kwanza aliitwa Merab, na jina lake mdogo aliitwa Mikali. Na jina la mkewe Sauli aliitwa Ahinoamu binti wa Ahimaasi. Tena jina la jemadari wa jeshi lake aliitwa Abneri mwana wa Neri, aliyekuwa baba mdogo wa Sauli na Kishi babaye Sauli na Neri babaye Abneri walikuwa wana wa Abieli. 52. Tena kulikuwa na vita vikali sana juu ya Wafilisti siku zote za Sauli. Naye Sauli alipomwona mtu yeyote aliyekuwa hodari au mtu yeyote aliyekuwa shujaa, humtwaa ili awe pamoja naye. Hilo ndio neno la Bwana.
Amen, amen. Karibu moderator kwa ajili ya watu kuchangia.
Amen. Amen. Basi kama tunavyoelewa, tunanyoosha mikono ili tuendelee. Karibu Rebeka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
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 Mi na mambo mawili matatu hapa. Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza ni jinsi ambavyo viapo vinavyoweza kuaffect mtu. Tukumbuke tuliposoma last week, nani huyu Jonathan alikuwa hajasikia wakati baba yake anasema hayo maneno, kwa hiyo alifanya, hakuwa amesikia. Sasa ukijiuliza na sisi wazee wetu, mababu zetu au hata viongozi wetu wa nchi wameapa kitu gani, au viongozi wetu katika sehemu zetu za kazi wameapa kitu gani ambacho kikifanyisha iko kitu kinaleta madhara kwa yule ambaye yuko under that oath. Kwa hiyo umeona sasa umuhimu wa mimi kuna kitu najifunza sasa hivi, umuhimu wa kwenda mbele za Mungu na kuwa unamuuliza Mungu kama kuna kitu chochote, especially unapoona mamikwamo mikwamo, vitu vinakuwa sivyo vyenyewe, roho za mauti zimekuzunguka, kamba za mauti zimekuzinga. Inabidi watu tukae tujiulize, sio tujiulize tu, tumuulize Mungu ili aweze kutufunulia. Mungu ni mwaminifu. Na huyu tena amenikumbusha kuhusu yule baba kwenye kitabu cha Izito Wafalme, yule ambaye alikuwa Waamuzi, alikuwa ameapa na yeye akasema chochote nitakachokutana nacho mbele yangu nitakitoa kwa Bwana, ikawa ni mtoto wake. Vile vile itufundishe na sisi kuwa sio wepesi wa kujiapiza, kuapiza, kuahidi vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho sio Mungu tu, mara nyingine hata adui kile unachokisema anakichukua vile vile, anasema si alisema Bwana, ndio anavyotaka hivi iwe. Oh, mimi nimeshindwa, afadhali nife. Anasema sikishasema kwamba anataka kufa afe. Umeona? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Kingine ambacho nimekiona hapa ni jinsi ambavyo Sauli pamoja na mapungufu yake yote, lakini alipoona Mungu hajajibu alireflect na kujua kwamba lazima kuna kitu ambacho kimesababisha hivi. Is it dhambi? Lakini sisi mara nyingi tu Mungu asipojibu, na sasa hivi nadhani injili ya sasa hivi pamoja na kweli kuna mafunuo mengi, lakini saa nyingine inatufanya especially ule msemo unaosema Mungu anajibu, akinyamaza ni jibu, akijibu ni jibu. Kwa hiyo mara nyingine Mungu amenyamaza, halikuwa jibu Mungu kunyamaza. Mungu anataka kujibu, hata kujibu kwamba hapana, lakini kwa sababu wewe kuna dhambi ndani yako, Mungu hawezi kujichanganya na hiyo dhambi yako. Nenda ukaitubie dhambi yako. Umeona? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, especially hivi vijineno neno. Kuna maneno ni mazuri ya kukutia moyo, lakini situation zinabadilika kweli. Maybe at one point in your life that was the answer, but now it's not, kwa sababu kuna kitu umekifanya. Why are you not inquiring to the nani, kutoka kwa Mungu? Kingine ambacho nimekiona ni jinsi ambavyo Jonathan cha mwisho, nimwachie wengine. Jonathan anaokolewa, watu wanakumbuka matendo yake mema aliyoyafanya kabla. Neno la Mungu linasema msichoke katika kutenda mema. Wapendwa, tusichoke kutenda mema. Hatujui. Huyu amenikumbusha yule tuliyemsomaga kwenye kitabu cha Matendo, yule mwanamke aliyekuwa anashona nani, anashona nguo, kwamba ni kwa sababu ya matendo yake mema watu wakamuita nani, Peter akaja Dorcas, yes, Dorcas.
Dorcas.
Kwa hiyo the same way Saul nani Jonathan, kile kiapo kinakuwa invalidated at least for now, tutakuja kuona huko mbele. At least for now kiapo kwamba kinaacha kufanya kazi, maana wale walikuwa wanaua papo kwa papo, akawa na miaka mingine ya kuishi kutimiza kusudi Mungu alilomuumbia Jonathan, lakini ni kwa sababu alitenda matendo mema na alimtegemea Mungu. Ni Mungu mwenyewe ndo anaweza kutulinda na mabaya yote. Mungu awabariki.
Amen. Sijui kama Jeni yupo, ndio nalinyoosha alafu sijui. Okay, Jeni endelea, alafu then Ima utaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, mimi nataka kuongea tu vitu vichache yani najua katika Biblia mimi nataka kujifunza kwa yale yaliyopo. Unajua Biblia yanayoendelea ni bado yanaendelea mpaka sekunde hii ambapo sisi tupo. Kwa hiyo nataka niangalie hapa jinsi gani na hivi tulivyovisoma ina reflect vipi na maisha tunayoishi sasa hivi. Kuna kitu cha kwanza nimejifunza, yani jinsi ya kutii uongozi, umenielewa? Yani pale walikuwa na si, yani walikuwa wanasema hivi, sema Bwana uonavyo ni vyema kwako, umeona? Na ndio maana hata kwenye Biblia tunaambiwa kwamba mamlaka yote yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo hata haya mazuri hayo yanafanya kazi yetu sisi kuombea yale mamlaka. Na hiyo nimejifunza katika hapa napongea mimi kazini. Nilikuwa najaribu wakati nasoma hii nilikuwa najaribu kujiangalia sisi weusi na Wahindi. Unakuta Wahindi ni watii, wanyenyekevu, hata kama siku viko wrong, lakini wataitikia. Katika sisi tunampalalua, tunambanganya yule manager na vitu kama vile. Kwa hiyo unakuta hata ile level ya kuclimb ladder is very hard kwa sababu tunakuwa so aggressive pale tunapojiona tuna haki. Umeona, there's a way ya kuendea hayo mamlaka. Na kingine tena nimeona nimejifunza, nitataka niongee chache ili niachilie wengine. Yani nimeona kuna kitu nimejifunza kwamba tukiangalia Jona, yani nani Sauli, yani kwamba kuna vitu alishajipanga mwenyewe, twende moja mbili, tufanye moja mbili tatu, alafu baadaye akaenda kwa Mungu. Sijui kama nimekosea hapo mimi nilivyosema, nilivyo understand mimi. Alafu Mungu akanyamaza kimya. Lakini natakiwa sisi kwanza tuanze na Mungu, alafu Mungu atupe maelekezo. Umeona? Lakini na Mungu alinyamaza kimya, hakumjibu Sauli. Sasa ni vitu gani ambavyo mimi nimeona kwamba kwa nini, yani nataka nijifunze vitu vichache tu. Kwa nini Mungu ama hakujibu? Kwa nini saa ingine au Mungu ananyamaza kimya? Tusimwangalie Sauli, hata sisi wenyewe. Kwa nini Mungu saa ingine ananyamaza kimya tunapokuwa tumemuomba? Lakini kuna vitu vichache anaweza kuwa kama tofauti ya njia za Mungu zinakuwa za tofauti, au saa ingine anamwambia kusubiri wakati sahihi, ndio maana saa ingine Mungu hatujibu, au anatoa nafasi ya kujitafakari sisi wenyewe. Umeona katika imani yetu. Hilo katika wakati hii ndio mambo mimi nimejifunza ambayo lina relate na maisha yetu. Kwa nini Mungu amenyamaza kwa Sauli, na sisi akitutokea tujaribu kuangalia imani yetu wapi imekaa sawa au vipi, kujitafakari. Na swala lingine tena nimeona kwamba Sauli alitambua kwamba kuna kitu, kuna dhambi ambayo imechangia hata Mungu kukaa kimya au kwa yote ambayo yanatendeka. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa sisi, hata sisi wenyewe tunapoona mambo tunatambua what's going on. Lakini sasa kama kuna dhambi lazima, kwa sababu tunapokuwa kama hivi tunaona kama tunamtumikia Mungu, ndio tunaona tukajiona kama sisi ni wasafi. Lakini kuna muda mwingine hata ile kujihesabia haki tunapoangalia, yani yule mdhambi, yani yule mchafu, tayari uko kwenye dhambi. Dhambi sio lazima sijui utoe mimba, dhambi sio lazima sijui umwage damu, hapana. Kuna vile vitu ambavyo dhambi zituzingazo za kila siku, kiburi cha uzima, mashindano, dharau, kujihesabia haki, umeona hasira, hivyo vyote hizo ni dhambi. Lakini sasa katika hiyo dhambi inaitaga hatia gani? Inatuambia kwamba dhambi inaziba masikio ya kiroho, umeona? Na dhambi hiyo hiyo ni lango la uvamizi. Dhambi ni gereza na kuwa gerezani. Yani dhambi hufunga, yani dhambi hufunga mbingu. Ndio maana unakuta mtu alikuwa muombaji, alafu dhambi imekaa hata kuomba tena hawezi, yani kila kitu hawezi, mbingu zinakuwa zimefungwa. Umeona? Kwa hiyo na matokeo na yenyewe inaleta ni matokeo, yani kwa sababu tunapokuwa tunaomba tunatakiwa tupate matokeo ya maombi yetu au ya imani. Lakini tunapokuwa na dhambi inanyima yale matokeo ya imani yetu. Umeona? Au kupokea na kushinda. Umeona? Hii dhambi ikiwepo hatupokei na kushinda. Tunakuwa watumwa kwenye hii dhambi. Na ukimwangalia hata Sauli hapa ana struggle a lot ni kwa ajili ya hiyo dhambi, umeona? Na hiyo saa nyingine uzoofisha kusikia sauti ya Mungu. Kwa sasa katika haya mambo aliyomtokea Sauli, na sisi wenyewe Tumuombe Mungu atusaidie, kwa sababu kuna dhambi zingine ni neema ya Mungu tu itatutolea. Kwa mfano, mtu ana kiburi cha uzima, unafikiri mtu anajijua? Hajijui, anajiona yuko sawa. Mtu anajisabia haki kwamba mimi nimeokoka, yule ana dhambi, nafikiri mtu anajijua? Hajijui. Lakini vinachangia sana katika vitu ambavyo mimi hapo nimesema kama kwenye masuala ya kiroho, umeona eh? Na kwenye mauti nataka hapo niongezee tu, Dada Beka amesema kwa wema wa Mungu, lakini kuna mauti nyingine kwamba tunaikataa hata kama imetoka kwa Mungu. Umenielewa? Ezekieli aliikataa mauti na kumwambia Mungu hivi na hivi na hivi, na Mungu akamwongezea miaka. Kwa Eli tumeona kwamba Samueli alivyoota akamwambia watoto wako watakufa hivi na hivi. Samueli na yeye akaona, yani Heli akasema sawa, Bwana atakavyo. Umeona kweli Bwana akafanya, lakini kama Heli na yeye angesimama kwamba kweli wanangu wamekutendea dhambi, mimi mwenyewe nimechangia hivi, Mungu samehe kizazi changu. I believe Mungu angesamehe kama hivyo Ibrahimu alivyokuwa anaomba toba juu ya nani ya Sodoma na Gomora. Lutu amefanya nini? Aliokolewa. Lakini Lutu aliokolewa kwa sababu gani? Kwa ajili ya Ibrahimu alisimama ana negotiate na Mungu. Umeona? Kwa hiyo sio kila mauti ambayo inapita inakuwa inafanya nini? Inakuwa katika yani vyote vinapita. Ni kwamba tuna uwezo wa kusimama na Mungu na kumwambia hapana. Jehova, nipe miaka mingine, kazi yako sijaimaliza. Tunapokataa mauti lazima tusimame kwa hoja yenye nguvu kwamba bado sijamaliza kuinua ufalme wako na kueneza ufalme wako. Mungu atatuponya na mauti. Alafu na kingine tena nimeona kama hapa cha kujifunza, yani nguvu ya majuto ya toba. Umenielewa? Unaweza ukajikuta tu kama nimekosea ukafika, lakini hauna majuto. Umeona? Lakini tuingie kwenye toba na majuto. Kwa hiyo tunapoingia kwenye majuto, yani yale ya toba, Mungu baadaye unageuka kuwa wewe mshindi. Na ndio pale utakuta mtu tusio wepesi wa kuonyesha vidole, hey, kafanya basi, hey, Mungu anamhukumu. Huwezi kujua mtu analiaje kule na Mungu wake. Akiibuka anakuacha hapo, wewe umeshangaa na Mungu anampa neema kubwa. Kwa sababu wewe uko busy tu kupoint kupoint, na kati yeye yuko kwenye yani majuto ya toba. Umeona? Na hapo ndo tunamuona kwamba Sauli pamoja na yote alikuwa na dhambi zake, amerudi amefanya majuto yake, na kila sehemu tunaona alishinda, alishinda. Sasa kuna mstari huo wa 50 huo mimi ulikuwa unanipa shida, ambao mpaka sasa yani kwenye makanisa especially nimeingia kuna nini hapo mstari wa 52 huo wa mwisho pale Sauli anasema hivi, alimwona mtu yoyote aliyekuwa hodari au mtu aliyekuwa shujaa humtoa ili awe pamoja naye. Yaani nimekuja kugundua kwamba ufalme wa giza na ufalme wa Mungu hawataki mtu goigoi, wanataka mtu potential, wanataka mtu hivyo. Hata shetani mwenyewe unafikiri wewe, angalia watoto wanapigwa na shetani, ana kitu cha Mungu. Kwa hiyo shetani anampiga ili akimrudia kwake atamtumikia vizuri. Umeona? Na Mungu ndio hivyo hivyo, hataki yani kwamba kuna ile Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza mstari wa 13 anasema hivi, nichague, siwezi kuisema vizuri, lakini mkiisoma mtaielewa vizuri. Anasema nichagulieni watu wenye akili kwenye kila kabila zenu niweze kuwainua. Umenielewa? Sasa kwa nini asiseme nichagulieni mtu yoyote tu yule? Umeona eh? Kwa hiyo sasa hii ilikuwa inanipaga shida, naona mbona wachungaji akijaga amempoti yule, amembeba yule, amembeba yule. Kumbe nikaja kugundua kila sehemu inahitaji nguzo. Iwe serikalini kuna nguzo zao wanazitegemea. Hiyo kwenye mambo ya huduma anajua hizi kuna nguzo zangu. Uweza unakuwa ni muombaji, uweza unatoa yani kwamba unaisimamia katika lile jengo labda kufanya vitu vya haraka haraka. Yani mchungaji akipiga simu anajua huyu mtu wangu nikimwambia yani ataniombea hata tatu kavu atafunga, labda katika masuala ya uchumi atasaidia, atafika. Sasa kuna muda mwingine tunaweza kusema hey, yani watu fulani wanapendelewa. Hapana. Ulimwengu wa roho wote unataka watu ambao ni potential.
Amen.
Mimi si deny kwamba kila mtu hawezi kuingia mbinguni, tutaingia, lakini hapa duniani tunapotumika tuna maisha mawili, ya mbinguni na ya duniani.
Amen.
Kwa hiyo hapa duniani tuyatende yale ambayo Mungu anayataka, tukatae ugoigoi, tukatae mwendo wa kinyonga. Unaweza kuhudumu hudumu, unaweza kuwa mwombaji udomba, unaweza kutoa sadaka katika majengo, kufanya vitu vyote, kukimbizana na mambo ya Mungu. Mungu anataka ufalme wake uwe hivyo. Nimemaliza, mbarikiwe watumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen. Karibu Ima.
Asante moderator. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi mchango wangu ni mdogo sana, nafikiri kuongezea tu point ya Sisa Rebeka, nafikiri aliongelea vizuri, ila tu nilikuwa napenda sio kama kupinga alichokiongea, lakini ni kama tu kuongezea kuhusiana na hii laana, na hasa hii laana ya Sauli aliyokuwa ametoa kwa watu, alafu mtoto wake kwa amempata. Katika na Mithali 26:2 neno la Mungu linasema kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpati mtu. Sababu tumeona kabisa kwamba nani hakuwa Tumeona kwamba Jonathan hakuwa amejua, hakuwa amesikia hiyo laana. Ndio nakubaliana na dada Sister Rebecca kuhusiana na habari ya laana wale sio kama katika za familia za ukoo, lakini at the same time hili neno mimi limejisikia nichangie kwamba ili tuweze kututia moyo in a sense kwamba hata kama kunakuwa kuna hizi laana, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba Bwana Yesu alipokufa pale msalabani alifuta hati zote za mashtaka akazigongomelea msalabani. Kwa hivyo sasa most of the time hizi laana zinapokuwa zinatupata ni kwamba tunakuwa tumefungulia milango sehemu, kwa sababu hakuna laana ambayo haina sababu ikampata mtu, na hatuwezi pia kusema kwamba tunaambiwa kabisa kwamba tunasamehewa dhambi zote kupitia Yesu Kristo alipokufa msalabani. Kwa hiyo hii nimeshushiwa sana share tu kwamba yani tunachotakiwa kufanya ndio hatuwezi kwa nguvu zetu, tunatakiwa tufanye the right thing. Pale tunapokuwa tunakosea we go back na tunakuwa tunatubu ile toba ya kweli kwamba we don't go back. Na I know kwamba it's not easy, lakini it's just an encouragement kusema kwamba tunatakiwa tunajiangalia matendo yetu kila siku kwamba ndio tunakosea kila siku, lakini tunatakiwa turudi kwenye miguu ya Mungu tuombe toba ili shetani au ile adui anapokuwa anakuja kuleta hivi vitu hizi laana na nini asipate sababu, na kama hatakuta sababu, kama tutakutwa tuko righteous na tunajua kwamba we are being made righteous through Jesus Christ, tunakuwa saved. Amen. Kwa tunaomba nichangie hiyo.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen.
Mm.
Kuna mtu mwingine ana cha kuchangia kabla sijamkaribisha mwalimu? Basi karibu Dr. Belinda, uendelee na Mungu akubariki.
Amina, amina. Mungu awabariki sana wapendwa kwa michango yenu mizuri sana. Tunaendelea kujifunza. Na mimi nimeendelea kujifunza kupitia ninyi na vile ambavyo Mungu amekuwa amesema na nyie pia. Naomba ni share kile ambacho nimekuwa nikijifunza katika mistari hii. Kwenye vesi ya 36 tunaona Sauli anataka washuke tena kuwafuatilia wale wa Misri na kuendelea kuwateka nyara hata mapambazuko, wasiache hata mtu mmoja, ambayo hii ikawa inanikumbusha kwamba hawa watu kawaida unapokuwa unaenda kupigana na adui unatakiwa uhakikishe umemmaliza, usimwache, kwa sababu ukimwacha ina maana bado anapata muda wa kwenda kujitengeneza tena akarudi. Lakini tunaona kwamba sababu ya hata hawa kuwa wameshindwa kuwamaliza adui zao hata wakaondoka ilikuwa ni kwa sababu Sauli alikuja na ile ishu yake ya kusema kwamba watu wafunge. Kwa hiyo ina maana watu wangekuwa na nguvu wangeweza kuwapiga wale adui na kuwamaliza wengi, kama ambavyo tuliona pale mwanzoni, wakiwa watu wawili tu watu waliweza kuua watu 20 in a short time. Kwa hiyo ina maana walipokuja hao 600 ingekuwa zaidi. Na ndio maana tuliona Jonathan anasema huu ushindi umekuwa ni kidogo kama tulivyotegemea. Kwa hiyo nikawa najifunza kwamba kumbe tunapokuwa tunashindwa kumsikia Mungu vizuri na kufuata maelekezo yake, tunafanya chini ya kiwango. Tuliona jinsi ambavyo Sauli hakumsikiliza Mungu anataka kusema nini na yeye akakimbia kwenda kwenye vita bila kufuata maelekezo. Kwa hiyo kumbe tusipofuata maelekezo, tusipotaka kukaa tukasikia, hata kama tumesikia kuna vita ipo, aidha ni ya kimwili au ya kiroho, kumbe tunatakiwa to take time kumsikiliza Mungu ili tuweze kuweza kufight vizuri, kwa sababu unapoenda kupigana kiroho pia unahitaji silaha za kiroho, ambako kwa mfano neno la Mungu ni one of those, ni silaha mojawapo. Sasa utajuaje utumie silaha ipi kama hata hujataka, hauko kwenye connection nzuri na Mungu ya kuweza kumsikia na kuambia hapo tumia kitu hiki, hapo tumia kitu hiki. Kwa hiyo ina maana utakuwa unapigana kwa mazoea ambayo sasa ni rahisi kushindwa. Katika mstari wa 36 huo huo tunaona yule kuhani anamwambia wamkaribie Mungu, na baada ya hapo Sauli anakubali, anataka ushauri kwa Mungu kwenye mstari wa 37, alafu ndo anauliza, je, nishuke ili kuwafuatia Wafilisti, mtawatia mikononi? Ni vyema kujua mapenzi ya Mungu kabla ya kufanya jambo. Nafikiri kuna mtu mmoja amezungumzia, kwa hiyo sitasema sana, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo mara nyingi, pamoja na kwamba tumekuwa tumetaka kupanga vitu vyetu viwe hivi na hivi na hivi, ni vizuri kurudi kwa Mungu ili kuweza kujua mapenzi yake ni yapi, ambayo sasa yatatupunguzia a lot of wasted time na resources, kama tukiweza kusikiliza na kujua anataka tufanye nini sasa hivi, badala ya kuwa tu Tunakurupuka and then unajikuta labda umepoteza pesa, labda umeenda kuinvest wakati ambao Mungu hakutaka uinvest and things like that. Pia nikaona jinsi ambavyo Sauli amekuwa ni reactive. Hii ya kusema amkaribie Mungu hapa haikutoka kwa Sauli. Sauli ina maana alikuwa hana mpango wa kumkaribia Mungu. Yeye alikuwa anawaza tu kwenda kuwafuata tena wale watu na kuwamaliza. Lakini huyu kuhani ndo anasema basi tumkaribieni Mungu hapa. Hii ambayo ni contrast na Jonathan. Jonathan tunamuona jinsi ambavyo yeye alikuwa tayari ana mahusiano mazuri na Mungu, akaamini characteristics za Mungu kwamba Mungu ni mwaminifu, Mungu alisema atapigana vita ni ya kwake. Kwa hiyo alikuwa ameamini kwenye who God is, akawa anatembea katika imani yake katika Kristo. Sauli tunamuona anaenda kivyake vyake and then anakuwa more of a reactive person. Hana discernment ya kuweza kuwa tayari kutaka shauri kwa Mungu na kufuata maelekezo. Kwa hiyo ina maana hata ile kitu ambacho anakuwa nacho moyoni kinaonekana kiko contrary na kile ambacho Mungu anakitaka, ambayo katika chapter inayofuata nafikiri tutaona vizuri sana jinsi ambavyo alikuwa hayuko interested kufuata maelekezo ya Mungu in real sense. Yeye alichokuwa anataka ni ile control, aweze kupata control, aonekane yeye ndo ameshinda vita. Basi Mungu atusaidie kwamba tuweze kuwa tunamuuliza Mungu tukiwa tuna utayari wa kutii uongozi wake, kwa sababu unaweza ukawa unamuuliza maswali lakini hauko tayari kutii atakachokuwa anakuambia, kwa sababu sometimes utakachoambiwa kinaweza kikawa sio kitu ambacho ulikuwa unakitaka kukisikia. Kwa hiyo tunapoenda kuuliza tuwe tayari pia kutii uongozi wake katika hiyo jambo ambayo tunakuwa tunamuuliza at that time. Na kitu kingine ambacho nimejifunza hapa, pamoja na kwamba kuhani anaweza akainitiate kitu kutokana na kitu kilichopo, lakini shauri at the end of the day inatakiwa litoke kwako, kwa sababu kuhani ni mtu ambaye Mungu amemuweka kumediate, lakini kama mtu hayuko tayari, let's say kuna shauri limepelekwa ukawa unahitaji kuombewa kutokana na kitu hiki. Tunaona katika Mathayo 12 yule mtu ambaye pepo mchafu alimtoka, neno la Mungu linatuambia kwamba akirudi akaenda akaja akakuta nyumba iko tupu, imefagiwa, imepambwa, lakini hakuna chochote ambacho yule mtu ameweka ndani yake. Ina maana sasa ni rahisi kwenda kuchukua mapepo mengine ambayo yana nguvu kuliko yeye yakaja kukaa pale. Kwa hiyo shauri litatolewa sana na kuhani, lakini je, sisi wenyewe tuko tayari? Kwa sababu kama tutakuwa tunaenda tu ili tuwekewe mikono, tuombewe mapepo yatoke au tuombewe ili tubarikiwe, lakini ndani yetu sisi wenyewe hatutaki kumtafuta Mungu, ndani yetu sisi wenyewe hatuna Mungu wa kutosha. Ina maana utatolewa mapepo and then utabaki huko wazi, yatakuja yatakuta kuko vile vile, hakuna kitu kingine kilichoongezeka. Kwa hiyo yatachukua tena ile nafasi ambayo unaanza kuwa unapigana sasa na mapepo saba badala ya lile moja ambalo lilitolewa. Basi Mungu atusaidie ili kwamba tuwe na sisi tuwe tuna initiative. Sawa, tunaweza tukaomba msaada wa makuhani kutuombea, lakini na sisi tuwe tayari kwamba okay, sasa na mimi natakiwa nisimame, kwa sababu mara nyingi unakuta watu tunaenda tunataka mchungaji labda ndo akuombee, yeye ndo afunge na kila kitu, lakini wewe unaendelea kufanya mambo kama kawaida, alafu upate deliverance kupitia mchungaji, alafu uendelee kupata maisha ya ushindi kupitia mchungaji, wakati wewe ulipi gharama yoyote, ambayo inakuwa sio, kwa sababu ina maana baada ya hapo utaendelea kuishi kwenye status uliyokuwa nayo, ambayo utaishia pale pale, you will never go far katika kumjua Mungu. Katika verse 37 na 38 hiyo tunaona kwamba Mungu hakumjibu Sauli neno lolote. Alafu Sauli akaanza kuambia wale watu, njooni hapa muone na kujua dhambi ya leo imekuwa katika kosa gani. Tunaona kwamba Sauli alikuwa haiko aligned kiroho na Mungu pase. Ina maana alikuwa anafanya hii kwa sababu alikuwa ameambiwa na kuhani. Alikuwa hajataka yeye mwenyewe akiwa anaongozwa na utii kwa Mungu. Alikuwa anafanya ili kufuata rituals. Kuhani amesema tumtafute Mungu hapa, okay, let's ngoja tumtafute Mungu. Na kwa sababu alikuwa anaenda kwa rituals, hakuwa anataka ile nia hasa ya kutaka kumsikiliza Mungu ndani yake. Tunaona jinsi ambavyo anawaambia watu, karibieni hapa enyi wakuu wote, mjue na kuona dhambi hii ya leo imekuwa katika kosa gani. Tukumbuke kwamba yeye mwenyewe hakuwa anatembea vizuri na Mungu. Kwa hiyo sasa unavyosema njooni hapa, karibieni hapa nyie wote, mje na mjue na kuona dhambi hii ya leo imekuwa katika kosa gani, maana he was not looking at himself.
Alikuwa anaangalia watu wengine kwamba hii dhambi, hata kama kuna dhambi ambayo imetokea hapa ambayo Mungu hajajibu leo, hii dhambi sio ya kwangu, hii ni dhambi ya mtu mwingine. Ndio maana anasema hebu karibieni hapa, kwa sababu kama ungekuwa unaweza ukarudi nyuma ukasema kwamba inawezekana ni mimi, basi usingeanza kukaribisha watu kwamba hebu njooni hapa muone dhambi hii ilikuwa kwa ajili ya kosa gani. You would sit down ukataka ujitathmini wewe mwenyewe kwanza, alafu ukishapata majibu kwamba you are in the clear, then sasa ndio utataka kwenda kuangalia katika watu wanaokuzunguka. Tunaona Mungu hakumjibu. Sababu ya kunyamaza Mungu ilikuwa ni nini? Nimeona dada Jeni amezungumzia baadhi ya sababu ambazo Mungu anakuwa kimya. Na hii Mungu anaweza kuwa kimya hata kwenye maisha yetu sisi. Mungu anakuwa kimya. Inawezekana umekuwa unaomba kuhusu kitu fulani, labda Mungu alishakupa hata neno, alishakwambia atafanya hiki na hiki, lakini bado hajatenda. Au ulikuwa unategemea uponyaji, bado haujatokea. Yaani kuna vitu vingi vinaweza vikawa vinaendelea, unaona kabisa Mungu amekuwa kimya, hasemi na wewe chochote kabisa, wakati ulikuwa unategemea aweze kufanya kitu. Kitu kimoja cha tunatakiwa tujikumbushe sisi ni kwamba Mungu hawajibiki kwamba ni lazima, yani yuko obligated to say something. Atafanya kulingana na yeye anavyoona kinafaa, kwa sababu yeye ni Mungu na njia zake nyingine hatuzijui, na kuna njia nyingine ambazo hatutazijui. So he is not obligated kutujibu. That's the first thing. Lakini kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikamfanya Mungu akawa amenyamaza kimya. Ukiongezea na alivyokuwa ameviongeza, amezungumzia dada Jeni, labda nitaongezea vingine. Mungu anaweza akawa amenyamaza kimya ikiwa ni maandalizi ya kukubadilisha wewe kulingana na mahali anapotaka kukupeleka. Anataka uwe chombo ambacho kiko tayari kuyafanya mapenzi yake. Inawezekana sasa hivi hauna patience ya kutosha. Kwa hiyo bado anakuwa anakupitisha kwenye training ili aweze kukufikisha kwenye sehemu ambayo sasa akikukabidhi majukumu mengine unaweza ukafanya vizuri. Tunaona katika mfano wa Joseph, na hii haimaanishi kwamba unakuwa unatembea kwenye dhambi. Katika mfano huu ninaozungumzia, sio kwamba unatembea kwenye dhambi. Tunaona Joseph alikuwa anatembea vizuri na Mungu, lakini tangu anaota ile ndoto yake mpaka ndoto inakuja kutimia, tunaona jinsi ambavyo alipita katika sehemu tofauti tofauti, na hizi sehemu zilikuwa zinamchange. Kwa sababu gani nasema zilikuwa zinamchange? Kwa sababu tunaona kwamba Joseph wakati anaota ndoto alikuwa quick kwenda kushare ile ndoto na watu wengine wakapata kujua. Hata hakukaa kutaka kujua inamaanisha nini, mpaka babake anamwambia inamaanisha kaka zako na mimi na mama yako tutakuja tutakuinamia. Lakini tunamuona Joseph ambaye sasa Mungu ameshamfikisha pale alipokuwa anataka awe, anakuja anawaona ndugu zake, ananyamaza, anakuwa hasemi chochote, alijizuia, anatoka anaenda kulilia mbali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mungu alikuwa anamuandaa Joseph, sio yule Joseph wa kuna mtumishi mmoja alikuwa anamuita wa kimbelembele, sio Joseph yule wa kimbelembele ambaye alikuwa anasema hey, oneni, oneni koti langu, wakati amefika kule katika ile nafasi ambayo Mungu alikuwa amemprepare for Joseph huyu anaweza ku withhold hata asiseme kwamba mimi ni ndugu yenu ambaye mlinitupa mpaka wakati ambao ulikuwa tayari anaweza kuongea. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamchange yeye kuwa chombo kilicho tayari kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini anaweza akaa na kuandaa kwa ambalo ataenda kulisema au ameshaliruhusu. Kwenye Habakuki 1 tunaona Mungu anasema kwa maana mimi natenda tendo siku zenu ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa. Kwa hiyo ina maana angekuwa amewaambia mapema, ina maana they would not have been able to withhold, kuweza ku withstand hicho kitu ambacho Mungu anakwenda kukifanya. Ndio maana Mungu akawa amenyamaza. Huyu alikuwa anamwambia Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia, na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Lakini Mungu anamjibu anasema, kwa maana mimi natenda tendo siku zenu ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa. Kwa hiyo anakuwa anatuandaa kwa lile ambalo anaenda kuliruhusu ili tuweze kuwa katika position ya kuweza kulibeba. Lakini kimya cha Mungu kinaweza kikawa ni mtihani. Hajibu sio kwamba hasikii au haoni, lakini anakupitisha wewe katika kuongezeka kiimani ili uweze kufika katika another level ya kumjua Mungu, another level ya kumwamini. Tunaona hii katika Ayubu, tunaona katika Zaburi ya 13, tunaona anaanza kumlalamikia Mungu, lakini baadaye anaongea with confidence kwamba anajua kabisa kwamba Mungu atakwenda kumkomboa na anaanza kumtukuza Mungu. Kwa hiyo hii ni kumpitisha mtu katika mtihani ambao anakuwa anamtest from one level to the next. Kimya cha Mungu pia anakuwa anaweza akawa Amenyamaza kwa sababu anaendelea kufanyia kazi mambo mengine yaweze kuwa in perfect alignment kwa kile kitu ambacho Mungu anakitaka kitokee. Tunaona kama Elizabeth na Zakaria wanakuja kupata mtoto at the time ambayo wao wanaona wamechelewa kwa sababu wameshakuwa wazee, lakini ni muda ambao Mungu aliweka uweze kucoincide na Yesu Kristo anapokuja kuzaliwa, kwa sababu huyu ndo aliyekuwa anatakiwa atangulie kwenda kusafisha njia ya Yesu Kristo. Ina maana angekuja before, labda angekaa mpaka akazeeka akafa, and then Yesu hayupo. Ina maana Mungu ilibidi atafute tena plan B, which he can do, lakini kutokana na mipango ambayo alikuwa nayo anaendelea kualign mambo mengine. Unaweza ukawa huyaoni kwenye ulimwengu wako wa mwili yet, ila ni kwa sababu anayafanyia kazi. Sitasoma huo mfano mwingine kwa sababu ya muda. Kimya cha Mungu pia kinaweza kikawa ni onyo. Hapa Sauli, kimya cha Mungu kilikuwa ni onyo, kwa sababu Sauli alikuwa anatafuta dhambi, sio kwamba yeye hakuwa kwenye dhambi. Yeye alikuwa tayari amemkosea Mungu na yeye mwenyewe, lakini alikuwa anatafuta dhambi kwa watu wengine ambayo Mungu alikuwa hataki kufanya hivyo. Yaani hakumjibu lile ombi lake la kwamba aidha tuwapandie au la, kwa sababu Mungu ile alikuwa analitoa kama onyo. Huyu alikuwa anatakiwa atubu ili aweze kupata direction ya Mungu, lakini yeye hakuwa ametaka kutubu. Aliwaza tu kuwatafuta wengine na kujua kimya cha Mungu kimetokea na nini. Kwa hiyo kimya hiki cha Mungu kinatufundisha katika hiyo Isaya 59:2, na anatuambia kwanza maovu yetu ndio yanayotufarikisha na dhambi zetu ndio zinauficha uso wake, wala hataki kusikia. Kwa hiyo sometimes Mungu ananyamaza likiwa ni onyo ili uweze kurudi sasa, uweze ukataka kutafuta, okay, Mungu ameninyamazia. Kwa nini ameninyamazia? Ukirudi nyuma ukamtafuta kweli, ameongea Sister Rebecca, Mungu huwa anajibu. Kwa hiyo anasema tukimtafuta kwa bidii tutamuona. Kwa hiyo angejibu, alafu angeweza kumuonyesha shida yako iko hapa, fanya 1 2 3, go repent, anza upya. Lakini yeye hakutaka kufanya hivyo. Na tunakuja kuona kwamba baada ya kuwa Mungu akishatoa onyo na lakini hujataka kusikia, huwa anakuja anatoa hukumu, anakuwa amekuacha moja kwa moja, sio tu kwamba amenyamaza. Wakati kwa unapokuwa umedharau yale maonyo na kutokutii na kukataa kutubu. Tunamuona huyu huyu Sauli katika Samueli, tutakuja kusoma huko mbele kwenye chapter 28. Mungu alikuja akamwacha kabisa. Neno la Mungu linasema, lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii. Na ndio kipindi hichi ambacho tunaona sasa Sauli anaanza kuwa tormented with other spirits. Mungu alimwacha kabisa kutokana na kwamba maonyo ambayo alikuwa anapewa, alikuwa hataki kurudi nyuma na kuomba toba kwa Mungu. Lakini kimya cha Mungu kama hukumu inaweza ikawa sio tu kwa mtu mmoja, inaweza ikawa kama kwa kikundi au kwa taifa, kikundi cha watu au kwa taifa. Tunaona katika Amos 8:11 Mungu alikuwa anasema nitaleta njaa katika nchi. Akasema si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka pande za kaskazi hata pande za mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Kwa hiyo sometimes Mungu anaweza akatoa hii judgment kwa sababu alishaleta maonyo, watu wakakataa kusikiliza maonyo, wakakataa kutubu. Kwa hiyo anakuwa kimya as a judgment, kuondoa kabisa kwamba umenikataa basi naachana na wewe. Yeah, nimeshaongea hiyo. So labda mambo ya kujitafakari ni kwamba mimi na wewe, Mungu akiwa kimya katika mambo ambayo tumekuwa tukiomba, katika mambo ambayo tumekuwa tukiyategemea, kitu gani kinakuwa cha kwanza ndani yetu? Kwa sababu hicho ndio kitakachotusaidia tujue what to do next. Je, tunaomba toba? Unakaa unajitafakari ujue kama nimemkosea Mungu nikarudi kwa toba, au tunaanza ku cast blame kwamba unaanza kulaumu huyu. Yaani kuna watu ambao badala ya kujiangalia wao wanaanza kuangalia watu wengine kama alivyofanya Sauli. Lakini kumbe inawezekana sometimes when God is silent unaamua kucompromise. Kwa mfano umekuwa unasubiria ahadi fulani ambayo umeona Mungu anaichelewesha, then unaamua kwenda kutafuta plan B. Tunaona hii katika Abraham alipokuwa amekaa anasubiria huyo mtoto kwa Sara, akaona isiwe hivi, akaisikiza sauti ya mke wake, akamchukua yule mjakazi wake akazaa naye. You compromise. Au maybe you had your own plan B ambayo ilikuwa sio ya Mungu, basi unaamua kwenda kwenye hiyo badala ya kuamua kurudi kutaka kufanya mapenzi ya Mungu. Na je, tunapoenda kutafuta mapenzi ya Mungu, tunakuwa tunaenda tukitaka tumsikie atatuambia nini alafu tuweze kutii, au tunaenda tayari na mipango yetu tunataka tu yeye aibariki? Kwa sababu sometimes unaweza ukaenda umeshajipanga na vya kwako, Alafu unataka Mungu aweke baraka zake pale, wakati sio kitu ambacho anakitaka kwako kwa wakati huo. Kwa hiyo unakuwa kama unaenda kumlazimisha abariki tu yale ya kwako, alafu kumbe hatuko tayari kutii. Na pia ni kitu gani ambacho sisi tunaheshimu, kwa sababu sometimes watu wakajua tunaheshimu zaidi mafanikio na sio kumtii Mungu, ambayo sasa hii inakuwa ni shida, kwa sababu kama tunaheshimu hicho tu, ina maana ndio tunaangukia kule ambako Mungu anatuambia hata tukiomba hatupati, kwa sababu tunaomba vibaya ili tuzitumie kwa tamaa zetu. Kwa basi Mungu atusaidie sana ili kuweza siku zote kutaka kuangalia kwenye kumtii yeye na kuyafuata mapenzi yake na sio tu yale ambayo tunakuwa tunataka sisi kama wanadamu. Na unapokuwa nilichojifunza ni kwamba unapokuwa unapitia kwenye kipindi ambacho unaona Mungu amenyamaza, the best thing to do ni kutafuta faragha na Mungu. Go back, go back, tafuta faragha, kaa, ongea naye. Rebecca amelizungumzia, kaa muulize Mungu. Kimya cha Mungu kinatakiwa kiwe ni ujumbe kwako ambao sasa unatakiwa uwe na ability ya kudiscern kwamba hapa Mungu amenyamaza. Alafu sasa the next step ni wewe sasa kupata muda wa faragha na Mungu ukajitathmini. Nafikiri tumeshasikia maneno mengi ya retreat na unakaa unatafuta faragha na Mungu. Retreat nyingine zinaweza zikawa na watu wengine, lakini ukiweza kupata retreat ya kwako mwenyewe, kaa mtafute Mungu, muulize maswali. Mungu ni mwaminifu, atakujibu na atakuonyesha where you went wrong, au anakuambia hiki kimya ni kwa ajili ya sababu gani, na hata kama ni kwa ajili ya kitu ambacho unakisubiri baadaye, yeye mwenyewe, kwa sababu anatuambia when we wait on him ndo tuna renew strength. Kwa hiyo unaweza kuwa unapitia kwenye kipindi kigumu, lakini as you unavyoendelea kumtafuta, unatafuta faragha na Mungu, Mungu yeye mwenyewe ndiye atakayekutia nguvu ya kuweza kuendelea katika hicho kipindi unachokipitia bila kumtenda dhambi. Amina. Kwenye verse 41 na 42 tunaona alivyowaambia wale watu waje, akawa na cast lots. Tunaona maneno hapo ya Urimu na Thumimu. Na watu tunaona walikataa, lakini neno la Mungu linasema kwamba Sauli aliwaweza. Kwa hiyo ina maana he had power over them, akaamua kupiga hiyo like kura, walikuwa wanaita kura, kati ya watu na yeye baadaye na mtoto wake. Urimu na Thumimu ni mawe ambayo yalikuwa yanawekwa kwenye vesti ya kuhani mkuu. Kama mtakumbuka wakati tunaanza kusoma last time niliongea kidogo kuhusiana na hii vesti hii ambayo anakuwa anavaa kuhani mkuu. Vesti aliyokuwa anavaa kuhani mkuu ilikuwa ina hizi stones ambazo zilikuwa zina majina ya wana wa Israeli, makabila yote 12. Lakini pia Mungu alikuwa amewaambia waweke haya mawe mawili, Urimu na Thumimu, ambayo Mungu alikuwa ameweka maelekezo haya ambayo walikuwa wanayatumia kwa ajili ya kuweza kumsaidia kuhani mkuu sometimes kufanya maamuzi, kupata uongozi wa Mungu, Mungu anasema nini. Na ilikuwa kwa mfano Mungu akikubaliana, ilikuwa ni kama sentensi za yes and no, kwamba ndio au tupande tusipande hivyo. Kwa hiyo ina maana yale mawe yalikuwa wanasema yalikuwa yanawaka. Tunaona kama hili jiwe hapa linawaka. Likiwaka hili jiwe ina maana Mungu amesema ndio. Likiwa limewaka hili lingine Mungu amesema hapana. Kwa hiyo sometimes walikuwa wanatumia haya kwa ajili ya kumsaidia kuhani mkuu katika maamuzi wakati watu walipokuwa wanakuja kutaka maelekezo mbalimbali. Lakini hii haimaanishi kwamba sasa hivi na sisi tutumie hizi Urimu na Thumimu. Je, tupige kura? Hapana. Hizi kwanza tunaona zilikuwa zinatumiwa na kuhani mkuu peke yake, na Biblia inatuambia kwamba sisi kuhani mkuu wetu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa hivi we are not supposed to be going back casting lots ili tuweze kupata majibu. Tunatakiwa turudi kwa Kristo Yesu. Biblia inatuambia katika Waebrania 4:14 kwamba yeye ndiyo kuhani mkuu. Kwa hiyo maswali yetu sasa hivi tunatakiwa tufike kwa Yesu Kristo tumuulize, kwa sababu yeye ndio ambaye ni kuhani mkuu wetu, ndio atakayetujibu hayo maswali. And there are several ways that God can speak. Anaweza kuongea kutumia neno lake, lakini anaongea pia kupitia Roho Mtakatifu, lakini pia anaweza kuongea kupitia watu, kanisa lake, watu mbalimbali ambao wanatembea na Mungu. Na mara nyingi unakuwa katika position nzuri ya kumsikia Mungu kama sio tu kwa kitu kimoja. Hivi vyote vitu viwili vinatakiwa viwe in alignment, yaani uwe una neno la Mungu ndani yako, una Roho Mtakatifu ndani yako, lakini pia sometimes unapata msaada kutoka kwa watu ambao wanatembea na Mungu, ambao unajua kabisa Roho Mtakatifu yuko ndani yao, wanaweza wakawa ni sehemu ya kufikisha ujumbe wa Mungu kwako.
badala ya kwenda kwenye Urim na Thummim, maanake zipo mpaka sasa hivi watu wanaendelea kuzifuata. Chapter 43 inatuambia kwamba Jonathan anakiri kwamba kweli alionja asali, na tunaona hataki kunegotiate, anasema ukweli hata katika hatari ya kifo, ambayo mara nyingi unakuta ni rahisi mtu kutaka kudanganya katika hatari ya kifo, kwa sababu ukitaka unaona kifo hiki hapo unasema let me say something else. Lakini Mungu anampa Jonathan huo ujasiri wa kuongea ukweli hata katika hatari ya kifo, wala hajaribu kunegotiate. Mara nyingi unapoanza kunegotiate ndo unaingia kwenye kucompromise. Hata kwenye maisha yetu sisi ya kiroho, Mungu atusaidie kwamba tunapokuwa tuko katika challenging situations tusianze kunegotiate, kwa sababu unapoanza kunegotiate hapo sasa ndipo ambako unaenda kumkosea Mungu most likely. Kwa hiyo just simama kwenye ukweli, alafu angalia jinsi Mungu ambavyo atakupigania katika hilo. Verse 39 niliunganisha na hizi 42, 44 na 45 kwa sababu ya messages ambazo zilikuwepo. Tunaona viapo hivi ambavyo Sauli anavisema, na inakuwa vilinifikirisha sana, kwa sababu huyu baba yuko tayari kusema kiapo tena cha mauti juu ya mtoto wake, ijapokuwa hii katika Yonathani mwanangu kufa atakufa, aishivyo Bwana waokoaye Israeli. Ni maneno fulani ambayo ni magumu, ambayo sometimes ukikaa ukiwaza sana unasema he, huyu baba naye ni kitu gani kilikuwa kinamdrive to do all this. Na wakati natafakari haya nikakumbushwa kuhusu upendo na rehema za Mungu, kwa sababu sometimes tungekuwa yani, ukifikiria kwamba Sauli ndo angekuwa ndio ambaye anatakiwa kuwa judge wetu, sijui kama kuna mtu angetoboa. Yaani Sauli hakuna rehema kwake, yaani yeye mtoto wake mwenyewe wa kumzaa alikuwa anataka, yuko tayari afe kwa kitu ambacho kumbe yeye angeweza kurudi nyuma na kutangua alichokuwa amekisema, lakini alikuwa tayari mtoto wake afe kwa ajili ya kile ambacho alikuwa amekisema, asionekane labda huyu kiongozi hawezi kusimamia maneno yake. Lakini tunaona upendo na rehema za Mungu za ajabu sana ambazo ziko very contrast to Sauli. Tunaona jinsi Mungu wetu alivyo wa rehema na upendo, akamtoa mwana wake wa pekee ili sisi ulimwengu wote uweze kuokolewa katika yeye. Tunaambiwa mshahara wa dhambi ni mauti. Ina maana Sauli sidhani kama angekuwa rahisi kumtoa mwana wake yeye kwa ajili ya wokovu wa mtu mwingine. Umeona? Yani this is the contrast ambayo sio kama nataka kumlinganisha Mungu na mwanadamu, hapana. Yani nasemea kwamba yani ule upendo na rehema za Mungu tuna appreciate zaidi tunapokuwa tunaona haya mambo ambayo sisi kama wanadamu hatuwezi kuyafanya. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu, kwa maana kwa nguvu zetu tusingeweza. That is one of the things I learned. Na tunaona kwamba Mungu anatuambia katika Warumi 8:32, kama huyu yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, lakini alimtoa kwa ajili yetu sisi, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Na kutokana na huu upendo wa Mungu wa ajabu, ndio sasa ambao unatupa sisi assurance ya kwamba Mungu hawezi kukosa kutukirimia sisi mambo yote, kwa sababu kama that one thing ambacho tunakiona ni very precious, mtoto wako peke yako, mtoto wako wa pekee ameweza kumwachilia, kuna kitu gani kingine ambacho Mungu anaweza akatunyima as long as kiko kwenye alignment na mapenzi yake? Kwa hiyo hii ni confidence ambayo tunakuwa nayo sisi kwamba Mungu atatutendea mambo makubwa zaidi, atatukirimia mambo yote pamoja naye, kwa sababu kama aliweza kumwachilia mwana wake mwenyewe, hakuna kitu kingine ambacho anaweza akaacha kutukirimia as long as we are in his will. Na kitu kingine ambacho nimejifunza pia ni matumizi ya viapo. Sauli yuko very, yani yuko rahisi sana kuongea, anafanya viapo. Tulisoma kidogo, tulijifunza kidogo kuhusu nadhiri na viapo last week. Na tunaona kwamba sio kwamba kile tu alichokuwa amekiapa kule mwanzoni bado aliendelea kuongea. Tunaona hapa jinsi ambavyo aliendelea kuongea. Kuna sentensi nyingine kama tatu nne ambazo anazungumzia hivyo hivyo, na kwamba hata kama ni Yonathani mwanangu kufa atakufa. Kwa hiyo Sauli alikuwa ni mtu ambaye yuko rahisi kuongea hata kabla hajajitathmini. Kwenye Mhubiri 5:2-3 inatuambia tusiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chetu, wala mioyo yetu isiyo na haraka ya kunena mbele za Mungu. Na katika Yakobo 1 inatuambia tusiwe wepesi wa kusema, tuwe wepesi wa kusikia. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, kwa sababu sometimes katika maneno yetu weza tunajua au hatujui, weza tulikuwa tumekasirika au nini, unaweza ukakuta neno limetoka ambalo sasa lile neno linakwenda kuwa na effect katika ulimwengu wa roho. Whether unajua au hujui, the effect is the same. Tukiangalia madhara ya viapo, tunaona kwamba ukisoma katika Hesabu 30 mstari wa 2 mpaka wa 4, tunaambiwa kwamba unapokuwa umeweka nadhiri au kiapo, usilitangue hilo neno, utatakiwa kufanya sawasawa na yote yaliyo kutoka kinywani mwako. Na Mungu akaongezea neno lingine hapa, alisema kama kuna mtu mke ambaye amesema neno akajifunga, basi baba yake ndo alitakiwa alitangue. Kama baba akinyamaza, ina maana basi zile nadhiri atakuwa amefungwa kwenye kile kiapo. Na tunaona madhara haya ambayo mengine ameongea Rebeka, lakini hata Yohana Mbatizaji aliuawa kwa sababu tu Herode alikuwa ametamka kwamba chochote utakachokitaka mimi nitakufanyia, ambayo yule mtoto akaja akasema anataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Yaani tunaona neno la Mungu linasema kwamba sio kama alikuwa amependa kumuua Yohana Mbatizaji, lakini kwa sababu alikuwa ametoa kiapo na watu walikuwa wanamwangalia, ilibidi akitimize kile kiapo ili kuweza ku maintain neno lake. Kwa hiyo tunaona hapa watu ingawaje huku nyuma kote walikuwa watii, wanasema fanya yote unayoona kuwa ni sawa, fanya yote unaona kuwa ni sawa. Hapa watu wameshindwa kunyamaza, wanaamua kusimama kwa ajili ya Jonathan. Watu wanatangua kiapo cha Sauli. Tunaona wanatangua kiapo cha Sauli kwa sababu na wenyewe wakamwambia hivyo, kama Bwana aishivyo, hamna hata unywele mmoja wa Jonathan ambao utaanguka leo, kwa sababu Mungu amefanya kazi pamoja na huyu mtu leo. Kwa hiyo akaona kama wewe baba yake huwezi kuappreciate kile ambacho Mungu amekifanya katika kupitia Jonathan leo, basi sisi sasa tunasimama kukitangua. Tunaona wanasimama against their king, ambao ni ujasiri ambao mtu anatakiwa kuwa nao, kwa sababu ukijua kwamba king ana uwezo wa kutamka neno moja tu akakumaliza, huu ujasiri unatoka kwa Mungu peke yake, sio wa mtu wa binadamu. Lakini viapo ambavyo tunajua ni maneno yanayomfunga mtu vinawekwa na sisi wenyewe, whether tunajua au hatujui, lakini vinaweza vikawekwa na watu wengine iwapo tunajua au hatujui, kwa sababu maneno yakishatoka yanaenda kuweka the same effect katika ulimwengu wa roho. Kama ni kitu ki positive kitakuwa positive, kama ni kitu chanya ni kitu chanya. Na tunaona nguvu ya viapo. Amezungumzia Rebecca pia some generations huko nyuma. Katika Joshua 2:12 tunaona Rahabu aliwaambia wale wapelelezi, niapieni kwa Bwana. Na hakuishia hapo, akasema ya kwamba si mimi nimewatendeeni hisani, basi na nyie mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu, sio peke yake, nyumba ya baba yangu. Remember hawa watu hawakuwa pamoja naye. Na akasema ya kwamba mtawaponya hai baba yangu, mama yangu, ndugu zangu wanaume na wanawake. Aliweka mpaka vitu alivyo navyo, akasema na kutuokoa roho zetu na kufa. Huyu mtu aliweka kiapo, hawa watu wakiwa hawapo pamoja nao. Kwa hiyo effect ile, na tuliona kwamba Yesu wote walikuja kuokolewa, lakini this one at least was in a good thing. Je, kuna wangapi ambao wametuingiza sisi kwenye viapo ambavyo wamevifanya na ambacho weza tunajua au hatujui, lakini tumetamkwa huko kwenye viapo and the effect is the same, tunaendelea kufungwa in the same way. Kwa hiyo issue ni kwamba unajua hujui, lakini kama kimetamkwa na wewe ni mmoja wa hao watu waliotajwa huko, basi vimo humo. Tunaona uwezo wa mauti na uzima katika uwezo wa ulimi, tunaona kwenye Mithali 18:21. Viapo vingine vinafanyika kwa miungu ambao ni maagano, na watu wanatoa na masadaka huko. Kuna magenerations na magenerations inatajwa. Hujazaliwa watu walishaongea, kwa hiyo you are just falling into the same trap. Sometimes kuna watu specific wanakuwa wametajwa, labda jina la mtu fulani likatajwa kwa sababu walikuwa wametaka kitu hiki. Na ukumbuke sometimes hizi ambazo especially hizi ambazo ni specific, unakuta mtu alichukua kitu fulani wakaenda kukipeleka huko wakakifanyia ndumba ndumba zao wakataja, na zinakuwa affect the same way. Tunaona katika Kutoka 20 mstari wa 5, hizi effect zinaenda mpaka kwenye third and fourth generation ya ambao watu wanamchukia Mungu. Lakini tunaona katika Mithali 3:23 inasema laana ya Bwana iko katika nyumba ya waovu. Kwa hiyo haijalishi ni nani aliyeenda akaingiza ile laana, lakini laana hiyo itaingia katika nyumba, not just to that person ambaye alienda kufanya hivyo. Kama ambavyo the same way Mungu amesema huibariki maskani ya mwenye haki. Kwa hiyo hata mtu akiwa mwenye haki akatamka baraka, Mungu anabariki ile maskani. Laana ambayo imeletwa na mtu mmoja inaingia katika nyumba nzima.
Whether ulikuwepo, ulisikia, ukusikia, laana iliyotamkwa, I mean, laana ambayo Mungu anaileta kutokana na kile ambacho kilifanyika, it will fall on all of you. Tunaona katika Wafalme wa Kwanza chapter 2 ukisoma yote, Daudi wakati anakufa aliachilia, alimwambia, alimpa maelekezo Solomon, and then akamwambiaje? Akamwelekeza mpaka na maadui zake. Alafu tunaona neno la Mungu linatuambia baada ya Solomon kuwa amemalizana na hawa maadui, ndipo ambapo kingdom yake ikawa established. Kwa hiyo alirithi mpaka maadui wa baba zake, na yeye ndo alitakiwa kuwamaliza before his kingdom was established. Kwa hiyo mara nyingi utakuta hizi laana na maneno yaliyotamkwa na maagano ambayo yamefanyika yanawafanya watu kutembea katika vifungo ambavyo sasa mtu mwingine anaweza akawa ameokoka lakini bado anapata shida kwenye baadhi ya mambo. Kuna tabia zingine za uasherati, mtu anakuwa anaanguka, anatubu, anaanguka, anatubu. Sio kwamba hampendi Mungu, anampenda Mungu, lakini anajikuta tu kwamba nimetoka huku, mara hiki kimetokea, nimeingia huku, mara huku kuna magonjwa yanaendelea huku, finances, kumbe kuna watu walishasema kwamba hakuna mtu ambaye atamiliki labda kiasi fulani cha pesa katika familia hii, na wewe huko unazunguka tu hapo hapo kila siku, labda unatengenezea wengine. Labda ni changamoto katika ndoa, labda kuna watu wameshatamka maneno fulani katika ndoa, unakuta wengine wanapata changamoto kwenye ndoa. Inawezekana wengine walisema kwamba katika familia hii hakuna mtu atakayemtumikia Mungu, wameshajiwekea maagano kutumikia huo upande mwingine. Wewe umekuja umeokoka, unaona jinsi ambavyo unapata challenges katika utumishi wako na Mungu, ambavyo yani vitu vinaibuka kila siku, huku kuna unapigana na hiki, huku unapigana na hiki, kumbe ni kwa sababu ya viapo ambavyo watu walishaviweka. Sasa zile roho, yale maagano yanakuja kupigana na wewe, and a lot of other things ambavyo vinaweza vikatokea. Na sometimes unaweza ukasema kwamba sisi tayari tumeokoka, damu ya Yesu imetuweka huru. Ni kweli damu ya Yesu imetuweka huru, lakini kuna hivi vitu vingine ambavyo ni maviapo ya magenerations. Nilichojifunza ni kwamba inabidi ufanyiwe deliverance. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 8, ukiweza kusoma yote 9 mpaka 24, tunamuona mtu anaitwa Simoni ambaye alikuwa ni mchawi. Huyu mtu baadaye, baada ya Filipo kuanza kuhubiri, aliokoka. Neno la Mungu linatuambia na yeye aliokoka akabatizwa. Mstari wa 13 anasema na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo. Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Neno la Mungu linatuambia baadaye Petro na Yohana walikuja wakaanza kuombea watu ili wajazwe na Roho Mtakatifu. Alipoona watu wanajazwa Roho Mtakatifu, akaanza kusema na yeye kwamba hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, mstari wa 18, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ile roho ya uchawi ilikuwa bado iko ndani yake, kwa sababu inawezekana tayari ni maagano na yeye mwenyewe, ina maana inawezekana alishaweka maagano ya kumtumikia mwovu. Ameokoka sawa, lakini bado kuna vitu ambavyo vinamshikilia ambavyo vina operate vina operate kiulimwengu wa giza. Huyu anawaza kwamba atoe awape wampe huo uwezo ili aweze kupata fedha out of it. Tunaona jinsi ambavyo Petro anamrebuke na anasema maneno magumu kabisa hapa, akamwambia huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Umeona, huyu mtu ameokoka, ameamua kubadilika, anampenda Mungu, kaachana na uchawi, lakini moyo wake bado. Anamwambia basi tubia uovu wako ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako, kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Kwa hiyo alikuwa bado yuko kwenye kifungo cha uovu, ingawaje ameokoka. Mstari wa 24 anasema Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana yasinifikirie mambo haya mliyosema hata moja. Kwa hiyo wapendwa, kumbe unaweza ukawa umeokoka lakini bado umefungwa katika vifungo vya uovu ambavyo wazee wetu wa huko waliotangulia walituingiza na sisi, na maagano mengine ambayo tumejiingiza whether we knew it or we did not know. Sasa ni juu yetu sisi kusema rudisha, kwa sababu inawezekana katika familia zetu, katika koo zetu kuna mambo mengine mengi ambayo yanaendelea. Moderator, nahitaji sijui let's say like another 10 minutes or so.
Okay, endelea.
Amina, asante. Kwa hiyo tunaona katika Isaya 42 neno la Mungu linasema, lakini watu hawa wameibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamefichwa magerezani, lakini anasema wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo inawezekana kuna mavifungo ambayo ukikaa ukiangalia familia huko nyuma unaona kabisa sisi Tuna moja mbili tatu, yani kuna mtu ana, yani ukiangalia huyu amestruggle kwenye hiki, babu wa babu sijui na babu gani alipita hapo hapo naye akahangaika hivyo hivyo, akaja huyu naye the same way. Na mimi nimeona kwa wazazi wangu na ninaona kwenye maisha yangu, lakini hakuna mtu anayesema rudisha. Na unaona wengine within the clan yenu, ukoo, unaona watu ambao wanateseka, lakini neno la Mungu linatuambia hakuna anayesema rudisha. Kwa hiyo it's up to me and you kusimama sasa kusema rudisha. Uzuri ni kwamba Mungu ametuambiaje? Amesema katika Isaya 49:8-10, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, kuwaambia waliofungwa. Mstari wa 9, haya tokeni, na hao walio katika giza jionyesheni. Alafu katika 2 Corinthians 6:2 ambako huu mstari umekuwa nani wameutumia, ameongezea akasema wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ndio sasa. Kwa hiyo wakati uliokubalika wa kutoka huko tayari umeshafika, kwa sababu Kristo tayari alishatolewa sadaka ambaye ndio anatusaidia sisi, anaenda kulipia hayo madeni yote. So it's up to me and you kusimama sasa katika nafasi zetu kusema rudisha, kwamba enough is enough. Kitu cha kwanza kufanya ni kujua tumefungwa kwenye kitu gani. Isaya 28:22 inasema basi sasa msiwe watu wenye kudharau vifungo vyenu, visije vikakazwa. Kumbe ukiwa na dharau ukaona haya mambo haya apply kwangu, basi hivyo vifungo vinaendelea kukazwa zaidi. Ni vizuri kutambua tumefungwa kwenye kitu gani. Ni kukaa na kujitathmini. Kukaa na kujitathmini. Angalia, I'm sure ukikaa ukiangalia kuna mambo unayoyaona ambayo yamekuwa repetitive, ambayo ni vitu ambavyo unajijua kabisa, kwa mimi ambaye nimempokea Kristo, sitakiwi kuwa naishi kwenye hiki, sitakiwi kuwa nahangaika na jambo hili hapa. Na hili jambo sio kwamba naliona kwangu tu, nimeliona kwa mama yangu, nimeliona kwa baba yangu, sijui nimeliona kwa babu, kwa bibi, kama uliwakuta hata waliotangulia zaidi ya hao. Kuna mambo umeyaona na unayajua, na mengine umeyasikia watu wanahadisia kama vile ni nani, kama sifa vingine, huyu yani cha pombe kama baba yake, watu wanafikiri sifa. Ukifuatilia hiyo unakuta na yule mwingine naye aliyemtangulia naye alikuwa hivyo hivyo, lakini hakuna mtu ambaye ana take time to go back na kuangalia connections zilizopo. So ni kitu cha kukaa kujifikiria, kuweza kutambua tumefungwa kwenye kitu gani. Sasa kutokea pale ndio itakuwa rahisi sasa kujua tunaenda kuomba vipi. Na tukumbuke kwamba sisi vita vyetu haviko katika mwili, haviko katika mwili. 2 Corinthians 10:3-5. Vita vyetu viko katika roho, na silaha tulizonazo sisi ziko katika ni zina uwezo wa Mungu hata kuweza kuangusha hizo ngome. Sasa tunapokwenda kupigana, ina maana tunatakiwa tupigane kiroho, sio kimwili. Kwa hiyo sometimes unaweza ukasema okay, labda huyu sijui nimpeleke Alcoholic Anonymous, kwa hiyo sijui nini nini nini. Sisemi kwamba ni kitu kibaya kupeleka watu kupata nini madawa ya kibinadamu. Well and good, you can go there, watu wanapata misaada, lakini kumbuka, go back, find hizo patterns, jua shida ya kifungo kilichopo kwenye familia, kwenye ukoo wenu ni kitu gani, alafu anzia kutoka pale. Kuna watu ambao wamefungiwa kwamba wasiolewe, wasioe. Kuna watu ni yani, kuna ukikaa ukiangalia, yani kuna patterns nyingi nyingi sana ambazo watu wamefungwa tofauti tofauti, ambayo if you don't take time to think back na kutaka kumuomba, amesema Rebecca, kaa muombe Mungu aonyeshe haya mambo mengine, alafu sasa uweze kujua. Na sometimes you don't know kifungo kilikuwa wapi, lakini you will see the outcome. Unaona hizi outcomes zinatokea kwa watu, sisi wenyewe tukiwa wahanga. Yeah. Kwa hiyo tutambue kwanza, alafu tujue tunaenda kupigana katika roho. Tunatokaje humo? Tukumbuke kwamba Kristo alishatuambia kwamba Roho wa Mungu yuko juu yake, amemtuma kutangazia wafungwa kufunguliwa, vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Na alituambia hayo maandiko yamekwisha kutimia. Aliwaambia maandiko yametimia masikioni mwao, Luke 4:18-21. Kwa hiyo kumbe kuwekwa huru kumesha kuja kupitia Kristo Yesu. Na the good thing ni kwamba Isaya 49:24 mpaka 25 inasema hata wale waliofungwa halali wataokoka. Sio kwamba tu wale ambao wamefungwa kwa sababu walijipeleka wenyewe labda kwa mganga, alikuwa anatafuta kitu hiki akakuta ameongezewa na kifungo kingine, amekuwa anatoka anatembea sasa katika hizo roho ambazo zinaendelea kumtesa. Lakini kumbe hata huyu aliyefungwa halali bado anaweza akanyang'anywa kutoka huko. Bwana ndo anasema hivyo. Kwa hiyo tunajua kabisa kumbe msaada tunao. Msaada tunao. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza cha kwanza ni kuomba toba. Toba hii haimaanishi kwamba kwa sababu mimi ndo nimekifanya hicho kitu. Hii ni toba kukiri dhambi Kwamba Mungu tulikukosea. Inawezekana hata usijue wazazi wale kizazi hicho sijui cha ngapi walifanya nini. Kiri kwamba kweli waliokuwepo walimkosea Mungu, naomba msamaha wa Mungu. Mungu apitishe msamaha katika hilo. Na kitu kingine ni kwamba baada ya hapo wewe mwenyewe kama ni mtu ambaye bado hujampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, this should be the next step, kwa sababu Kristo anakwenda kukupigania wewe anapokuwa na uhalali, unapokuwa kwenye covenant yake. Kristo unampa uhalali wa kupigana kwa ajili yako. Otherwise ina maana utakuwa unafanya tu maneno ya mdomoni, alafu baada ya hapo unataka uendelee kupigana mwenyewe, kwa sababu bado hujamfanya kuwa advocate wako. Yeye atapigana, atasimama kwa unajua mwanasheria ni mtu ambaye anakuwa amekuwa assigned to you. Sio kwamba mtu yoyote tu anajitokea huko anasema ngoja nikusaidie. Ni yule ambaye amekuwa assigned to you. Kwa hiyo first thing, umeshaomba toba, mpokee Kristo Yesu, mfanye kuwa advocate wako. Another thing nilichojifunza ni kwamba tunasimama na damu ya Yesu. Tunasimama na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu ndio inayotusafisha na mambo yote hayo, na ndio inatukomboa kwenye laana ya Torati, Galatia 3:13. Kwa hiyo unaposimama na damu ya Yesu kwenda kucleanse hayo mambo yote yaliyofanyika huko na kuweza kutoa hayo malaana na kila kitu, kwa sababu Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Na kinachofuata nilichojifunza, kuna mistari mingine nilikuwa nimeongezea hapa. Mmojawapo ni kwamba damu ya Yesu inaenda kunena mema katika hayo yote ambayo yalikuwa yametamkwa kuwa mabaya na kufanyika laana. Damu ya Yesu inaenda kunena mema na kutangua hayo yote. And then the other thing ni kutangua yale maneno yaliyotamkwa. Kuna Isaya 7:7 inasema Bwana Mungu asema hivi, neno lile halitasimama wala halitakuwa. Yani you have to renounce and ujidisassociate na hayo mambo. Na tunaambiwa kwamba kila silaha ambayo ilifanyika juu yako haitafanikiwa. Kila ulimi ulioinuka katika hukumu tunahukumu kwa mkosa. Kwa hiyo ni sisi tunaosimama, tunatakiwa sisi ndio tutangue hayo maneno. And then tunaendelea kukiri tukiziamini ahadi za Mungu juu yetu katika maeneo husika. Hii ndio imani tunayoambiwa tunakuwa tumeona hata kabla hatujaona. Na neno la Mungu linatuambia hivi, mwana akituweka huru tunakuwa huru kweli kweli, Yohana 8:36. Na neno la Mungu linatuambia kama Bwana ndiye Roho, alipo Roho wa Bwana hapo ndipo pana uhuru. Kwa hiyo unaendelea kukiri ukiamini ahadi za Mungu juu yako na katika hilo eneo husika, ina maana inabidi ulijue neno la Mungu. And then also tafuta msaada. Tunamuona yule Simoni aliyekuwa mchawi alivyoambiwa yale maneno na kina Petro, baadaye alisema niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo haya mliyosema hata moja. Kwa hiyo unapoona umeshindwa, umezidiwa, tafuta msaada. Kuna watu ambao labda kuna kanisa unalosali, labda bado hujafikia kwenye level ya kuanza kusali katika kanisa fulani, lakini kuna watumishi mbalimbali unaowajua, kuna watu unawafahamu. Go ask for help. Hakuna mtu ambaye ukienda ukataka msaada atakunyima msaada. Akishindwa yeye anaweza kuku address kwa mtu mwingine ambaye atakusaidia zaidi. Lakini baada ya hapo inatakiwa utembee katika utakatifu, kwa maana dhambi ndio inafungua milango mingine. Kwa sababu hata sasa hivi tulivyo bado dhambi ndio itakayofungua milango mingine ya laana, kwa sababu kuna vitu vingine ukiwa hutembei katika utakatifu, ina maana unaweza ukaja ukajiingiza kwenye mambo mengine katika quest yako ya kufanya mambo fulani fulani, unajikuta umetoka katika utakatifu, umeingiza mlango fulani wa dhambi, ukaingiza mavitu vitu huko ambayo yanapata uhalali kwenye maisha yako. Na kitu kingine ni kupata maarifa zaidi. Unajua haya maarifa ya vifungo na viapo sio watu wengi wanayajua, na wengine hawataki kuyaamini as if hayapo, lakini pata maarifa zaidi. Neno la Mungu linatuambia katika Hosea 4:6 tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Basi Mungu atusaidie kuyatafuta maarifa. The good thing ni kwamba siku hizi with this age of internet kuna mahubiri mengi sana yako online. Ukienda huko unakuta maelekezo mazuri tu kuhusu deliverance ambayo ukiyafuata Mungu anaweza akakusaidia, kwa sababu ukiachana na yale maviapo mengine ambayo watu wamechanjiana damu wamefanyaje, ambayo anaweza akachukua like several sessions kwa mtu kuwa completely delivered, lakini hivi vingine ni wewe kusimama na kutangua unavyokuwa umesimama kuomba. Sometimes you don't have to have heard kwamba mtu amekutamkia neno gani. Ukisimama kuomba, wewe tangua hayo mambo yote yaliyotamkwa na wajumbe wa mauti juu yako na juu ya familia na anybody else who is related to you. Alafu kitu kingine nimejifunza, tufunge na agano na Mungu. Tufunge agano na Mungu. Yaani tuseme kwamba imeishia hapa kwangu. Kubali kulipa gharama kwamba imeishia hapa kwangu. Ukumbuke kwamba usipostopisha wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kufahamu, Ina maana hiki itaendelea kwa watoto wako. Sasa haya mambo yanavyofanya kazi, sio kwamba kitakuwa kimeondoka, ni kwamba na wenyewe watakuja wataendelea kusuffer the same consequences kama ambavyo ulisuffer wewe, just because hakuna mtu ambaye alisimama katika hiyo nafasi ya kuamua kusema inaishia hapa kwangu. Kwa hiyo sisi ambao Mungu ametupa neema ya kujua haya mambo, tuseme kabisa kwamba inaishia hapa kwangu. Kuna vitu gani ambavyo umeona kwenye familia huko vinaendelea? Sema inaishia hapa kwangu. Funga agano na Mungu, nenda ka break hayo mambo yote, kama yanakunani na wewe kwanza unahitaji na wewe deliverance, and then say kwamba inaishia kwangu, haiendi kwa mtu mwingine. Na unasema inaishia kwangu sio tu kwa sababu ninataka nipate pesa nyingi tu, sisi tumepunguziwa freedom ya pesa, hatu succeed hata tukifanya biashara na nini. Kwa hiyo unataka deliverance ili uweze kufunguliwa hapo. Tafuta hayo yote deliverance ili uweze kumtumikia Mungu zaidi, ili uweze kukaa na Mungu zaidi. Yani at the center of it all awe ni wewe na relationship, iwe ni wewe na relationship yako na Mungu, sio tu kwa sababu unatafuta mambo ya duniani. Tumeambiwa tutafute ufalme wake na haki yake, haya mengine yote tutazidishiwa. Isaya 59:21 inasema katika habari zangu, hili ndilo agano langu nao, asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele. Kwa hiyo it's up to us kufunga ili agano na Mungu kupitia neno lake mwenyewe, kwa sababu ameahidi kwamba hayo ambayo anatufundisha yeye yaliyo ya kwake hayataondoka kwetu, hayataondoka kwa watoto wetu wala kwa wajukuu zetu. Tuendelee kumkumbusha Mungu tukikabidhi familia zetu katika kupitia neno la Mungu, tukifunga agano na Mungu kwa ajili ya wengine. Sorry, quickly kwenye verse 46 mpaka 52 tunaona Sauli anaacha kuwafuata Wafilisti, Wafilisti wanaenda zao kwao. Tunaona mention ya Mikali, sitamzungumzia sana, lakini huyu ndiye atakaje kuwa mke wa Daudi, tutakuja kuona huko baadaye. Tunaambiwa kwamba Sauli anapigana na wengi, anawashinda wengi na alikuwa na nguvu nyingi sana, lakini at the heart of it all tunaona kutokana na kiburi alichokuwa nacho na kutotaka kumtii Mungu, hata ufalme wake umekuwa very shallow. Unakuwa very shallow, ina maana ameshindwa ku act, ameshindwa kufanya katika kiwango kile ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kwa ajili yake, kutokana na kiburi ambacho alikuwa nacho cha kutotaka kumtii Mungu. Na inawezekana na sisi tunaweza tukawa tunaonekana tunatembea hivi mbele za watu, lakini kumbe ndani hatutembei vizuri na Mungu. Hili ni jambo la sisi kujitathmini. Tunaweza tukaonekana kumbe tuna nguvu za kiroho, tuna nini tuna nini, lakini kumbe mahusiano yetu sisi personally na Mungu ni mahusiano ambayo yamekuwa based in disobedience. Mungu anakuambia fanya hiki, wewe unaenda upande wa kushoto, anakuambia fanya hiki, unaenda upande wa kulia, anakuambia unaambia not now Lord, I will do it later when I feel like it. Mungu atusaidie sana, kwa sababu sometimes Mungu anasema na sisi, lakini kiburi na kutotaka kumtii vimetujaa, hata hatutaki kutenda yale ambayo Mungu anakuwa anatuambia. Na inawezekana Mungu angefanya kazi kwa kiwango cha juu sana na sisi au ndani yetu kama tungeweza kuondoa hiki kiburi. Basi Mungu atusaidie sana kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari. Atatukweza yeye mwenyewe. Tusitake kujikweza na kuwa na kiburi sasa hivi, bali tunyenyekee ili Mungu mwenyewe atumike ndani yetu, alafu mwenyewe atatukweza kwa wakati wake. Tunaambiwa tumtafute Bwana, lakini tutafute uso wake siku zote. Basi Mungu atusaidie, yani mimi na wewe, let's go deeper with God. Tutake kumtafuta Mungu na sio tu na nguvu zake, tutafute uso wake siku zote. Hii tunahitaji kumwomba Mungu atusaidie to continue to remain in him and him in us, kwa sababu peke yetu hatuwezi, peke yetu hapa hatuwezi. Safari ya imani inaanzia na kumpa Kristo Yesu maisha yetu. Kama hatujaanza kwa kumpa Kristo Yesu maisha yetu, tutakuwa tunatembea kwa nguvu zetu na kwa akili zetu za kibinadamu, ambacho hatutafika kokote, kwa sababu kumbuke, shetani yuko hapo pembeni anakuwinda kweli kweli aweze kukumeza mimi na wewe. Basi tuanze na kumpa Kristo Yesu maisha yetu ili yeye mwenyewe aweze kutembea na sisi na kushindana kwa ajili yetu, kwa sababu yeye mwenyewe ndo anafanya kila kitu, sio kwamba tunatumia nguvu zetu. Neno la Mungu linatuambia itatufaidia nini tukiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake. Basi Mungu atusaidie kusema ndio kwake. Kama ndugu yangu uko hapa, Kristo Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, the first step ni kurudi na kusema Bwana Yesu, here I am, ninaomba unisamehe, ninaomba unipokee, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na if you feel like doing that, unasikia ndani yako msukumo huo, basi karibu uweze Whether you want to do it now au labda unataka uje inbox kwa mtu mmoja wapo, kuna viongozi wako hapa ambao unaweza ukawasiliana nao na watu watakusaidia ili kuweza kumrudia Kristo. Mungu awabariki sana wapendwa, tunapoendelea kumtumikia katika sehemu mbalimbali alizotuweka. Amen.
Wow.
Amen, amen, amen.
Hallelujah. Wow.
Ubarikiwe sana Dr.
Wow.
Belinda. Nafikiri wote tumesikia. Mimi naona kama ni Mungu mwenyewe alikuwa anaongea na sisi direct. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo na believe mimi na wewe tumejifunza. Basi bila kupoteza muda, ninaomba msiondoke ambao mmekuja. Najua kuna wageni, tutafunga alafu nitawakaribisha wageni mtusalimie, alafu tutaendelea na mengineyo. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu.
Asanteni sana kwa kushiriki katika kujifunza neno la Mungu. Mpendwa, kama utapenda kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kukaribisha uombe sala ifuatayo. Baba wa mbinguni, asante kwa upendo wako na rehema zako. Na kujia katika jina la Yesu Kristo. Nakiri kuwa mimi ni mwenye dhambi na naomba msamaha wako. Ninaamini kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na akafufuka ili nipate uzima wa milele. Namkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia moyoni mwangu na unifanye mpya. Nisaidie nikufuate siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunipa wokovu kwa neema. Amina.